Mpenzi mtazamaji wangu, kitabu cha Qur'ani bila shaka si kigeni katika macho ama masikio yako, kwa sababu ni kitabu ambacho ni maarufu, ambacho kinatumiwa na Waislamu ulimwenguni kote katika kuiendea imani yao, lakini pia katika kuiendea maisha yao ya kila siku. Kwa ni kitabu ambacho kinajulikana kwa wengi. Sasa hichi kitabu hiki kwa kweli ni kitabu ambacho kina maajabu mengi sana yanayothibitisha kwamba hiki ni kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo nataka nikuletee mambo manne ambayo huyafahamu ama huyajui kuhusiana na Qur'ani tukufu. Mambo manne ambayo huyafahamu ama huyajui kuhusiana na Qur'ani tukufu, mpenzi mtazamaji wangu. Sasa jambo la kwanza kuhusiana na hii Qur'ani tukufu ni kwamba ni kutokana na uchunguzi ambao umefanyika kwa kutumia kompyuta hizi za kisasa, teknolojia ya kompyuta, ni kwamba imedhihirika kuwa sura zile zilizoanza na herufi kama kafu kuti kwamba zina idadi kubwa zaidi ya herufi hiyo ukilinganisha na herufi nyingine katika sura hizo. Lakini maajabu ya pili ama jambo la pili ambalo hulifahamu kutokana na utaalamu huo wa kisayansi wa kisasa wa kutumia kompyuta ni kwamba unaonyesha kwamba kuna sura 114 katika msahafu na kila sura actually imeanza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, isipokuwa sura moja tu, surati Tauba. Sasa hii inafanya idadi ya Bismillahir Rahmanir Rahim kuwa 113 badala ya 114 kulingana na idadi ya sura. Lakini katika surati Namli kuna bismillah imewekwa pale kati ya ile sura ama kwenye ile sura kuna Bismillahir Rahmanir Rahim iliyoletwa katikati ya sura kama nilivyosema kwamba imetoka kwa Suleimani, nayo ni kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Hiyo ni sura 27 ya 30. Hivyo kufanya idadi ya Bismillahir Rahmanir Rahim kuwa 114 sawa na idadi ya sura zote katika msahafu. Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba inaonyesha kwamba kitabu hiki ni kwamba kwa akili ya kawaida binadamu mtu hawezi kuwa na utaalamu wa kuweka namna hiyo isipokuwa ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la tatu, mpenzi mtazamaji wangu, ambalo hulifahamu ama hulijui kuhusiana na Qur'ani au unapaswa ulifahamu ni kwamba kutokana na uchunguzi huo huo wa kompyuta ni kwamba imedhihirika kuwa ama imebainika kuwa maneno mbalimbali katika Qur'ani yamerudiwa kwa kuzingatia idadi maalum, kwamba yale maneno mbalimbali yamerudiwa rudiwa kulingana na idadi maalum. Kwa mfano neno sema katika Qur'ani ni kwamba limerudiwa mara 332. Yani kama unaona kwamba katika msahafu mzima limerudiwa mara 332, na neno alisema limerudiwa mara hizo hizo 332. Pia katika Qur'ani zimetajwa mbingu saba na maneno haya yamerudiwa mara saba tu katika msahafu mzima, kwamba zimetajwa mbingu saba na maneno ambayo ni mbingu saba yamerudiwa pia mara saba katika msahafu mzima. Pia kuna miezi 12 katika mwaka mmoja na neno shahari lenye maana huo mwezi limetajwa mara 12 katika Qur'ani. Neno yaumu katika Qur'ani limetajwa mara 365 sawa na idadi ya siku za mwaka mmoja katika mwendo wa jua. Sasa haya, mpenzi mtazamaji wangu, hawezi kuja hivi hivi, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ni kitabu kuonyesha kwamba pia ni kitabu sahihi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la nne ambalo ni la mwisho katika mfululizo wangu wa leo ni kwamba Qur'ani inapofananisha jambo fulani na lingine, idadi ya utaji wa mambo hayo kitabuni humo pia huiana. Kwa mfano katika sura ya 3 aya 59 Qur'ani inasema kwamba bila shaka hali ya Isa mbele ya Allah ni kama ile ya Adamu, alimuumba kwa udongo kisha akamwambia kuwa na akawa. Sura 3 aya 59. Sasa Adamu alayhi salatu wasalam ametajwa mara 25 katika Qur'ani na Isa alayhi salatu wasalam vile vile ametajwa mara 25 katika Qur'ani. Na zaidi ya hivyo katika sura ya 3 aya 59 Adamu ametajwa kwa mara ya saba. Vivyo hivyo Isa naye ametajwa kwa mara ya saba katika aya hiyo. Kwa mpenzi mtazamaji wangu, Ukifuatilia kwa hayo niliyoeleza ni kwamba utagundua kwamba Qur'an ni kwamba haijakuja kwa bahati na ni kitabu chenye maajabu sana, kwa hasa kwa kuzingatia utaalamu wa kisasa kwa kupitia hiyo kompyuta. Kwa hiyo kwa leo naomba niishie hapa. Tafadhali sana usisahau kusubscribe. Kitendo cha kusubscribe kitakufanya uwe wa kwanza.